Bado tuko Afrika Magharibi kwa mtaalam Ibrahim mwana wa Traore ambaye tumekuwa proud of wa Afrika wote, lakini na nje ya Afrika tunajivunia huyu Ibrahim Traore, kijana ambaye amekuwa sasa akifanya mambo mazuri sana na mambo makubwa sana katika taifa hili la Burkina Faso au taifa la Burkinabe. Kijana ambaye role model wake basi pasina shaka ni anaitwa Thomas Isidore Noel Sankara ambaye alikuwa ni mzalendo wa hii Afrika. Kwa hiyo ndio maana bado tuko hapo Burkina Faso, kijana ambaye anatupa sisi matumaini wa Afrika, ambapo sasa unajua wa Afrika tumepoteza matumaini sana kwa sababu ya viongozi ambao tunao huku Afrika. Mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika na IBM. Mimi ni Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo mbalimbali yanayohusu siasa za dunia, lakini ukuu wa Mwafrika na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo karibuni sana sana. Bado hapa tunaendelea kumwongelea Ibrahim mwana wa Traore katika mambo ambayo ameendelea kuyafanya vizuri, katika mambo ambayo ameendelea kuwanyoosha mabeberu. Na mnakumbuka hata alipokuwa pale nchini Niger wakiwa hawa miamba watatu kati ya Captain Ibrahim Traore, Kanali Assimi Goita wa Mali na General Ibrahim Tchiani wa Niger. Tunakumbuka Ibrahim Traore alisema kuwa wamezoea kutuona sisi ni watumwa, na siku zote wana kauli moja tu kuwa hili bara la Afrika ni bara la watumwa, na wamekuwa wakiweka vibaraka wao huku, hawa vibaraka ambao sasa wanafanya kama vile mabwana zao wanavyotaka, mabwana zao ambao sasa ni hawa watu wa magharibi. Ukisema watu wa magharibi manake unaiongelea ni Ufaransa, kwa sababu ndivyo mambo namna yalivyo. Sasa miongoni mwa mambo ambayo ameyaongea, na ngoja niongee hili ambalo nimekuletea leo, alafu nitakurudisha tena kwenye hotuba ya Ibrahim Traore, huyu ambaye sasa ni mzalendo wa kweli ndani ya Afrika kama vile au mithili ya Magufuli alivyokuwa, kwa sababu hizi kauli ni kauli ambazo pia tulikuwa tunazisikia kwa Comrade John Joseph Magufuli akiwa anaongea, anasema kuwa wanatuchezea na tunataka tuwaonyeshe kuwa sisi sio wa kuchezewa. Kwa ni kauli za ujasiri ambazo kimsingi panatakiwa apatikane mtu jasiri ndio aweze kuziongea, lakini wengine hawawezi kuziongea. Na viongozi wa Afrika mimi nawashangaa sana. Yaani mpaka nikawa najiuliza, sijui kuna dawa huwa wanapewa. Yaani unaona kiongozi akija madarakani, yani anakuwa akili sijui zimeenda wapi. Yaani vijana ndo wanakuwa na akili kuliko yeye. Ndio maana unakuta sasa nchi zingine zinapelekea mpaka maandamano ya kutaka viongozi waondoke kwa sababu ya ni hesabu rahisi tu. Yani wewe umewekwa pale kwa ajili ya kusimamia zile rasilimali ili zisitoke nje, lakini wewe ndio unakuwa wa kwanza kuiba hizo rasilimali. Sasa tunaenda kwa namna hiyo kweli? Hatuwezi kwenda. Kwa sasa miongoni mwa mambo ambayo sasa Ibrahim Traore anayafanya ni kujenga vinu vya nyuklia. Kujenga vinu vya nyuklia katika taifa la Burkina Faso, jambo ambalo wazungu huwa hawapendi kuona jambo kama hilo linafanyika kwenye mataifa ya Afrika. Na kuambia ukweli kabisa, kwa sababu nitakupa mfano mmoja. Unakumbuka hata hapa Uganda hapa Mzee Museveni hapo wakati ameamua sasa kuweka sheria ambayo ni strict kuhusiana na mashoga na hawa wasagaji, mnakumbuka vizuri. Na kuna watu wengi wanadhani eti Tanzania hatuna hiyo sheria. Nani alikuambia? Kwa hiyo nafikiri Tanzania sisi tuna entertain ushoga. Kuna sheria, umesikiaga watu wanashtakiwa kwa kuingiliwa kinyume na maumbile. Yani ulawiti. Hata juzi hapa mmesikia kuna, sasa hatuwezi tukaongea tu moja kwa moja, lakini tunadili, yani hizi ndo sheria zenyewe hizo. Kwa hiyo watu wasituchukulie poa. Maana kuna watu wengine nawasikia wasema Tanzania wanasupport ushoga. Nani alisema hiyo? Nani alisema Tanzania tunasupport ushoga? Sio kweli. Hatusupport ushoga sisi. Tungekuwa tunasupport ushoga basi hao wakina Mwakyembe wasingekuwa wanafanya kazi kubwa wanayoifanya, pamoja na yule dada anaitwa Catherine Kahabi. Wasingekuwa wanafanya hiyo kazi. Sio hatusupport ushoga, hapana. Hilo linabaki huko huko. Kwa hiyo sasa Katika mambo kadha wa kadha ambayo sasa ndio tunayoangalia ni vinu vya nyuklia. Sasa mzee Museveni hapa alipoweka ile sheria very strict, wakamwekea vikwazo na kumuondoa kwenye mpango wa AGOA, mpango ambao ni wa Afrika kuuza chakula nje ya Afrika. Sasa hebu imagine sheria hizi hajatungiwa Marekani, sio sheria ambazo zinatakiwa zifanye kazi Marekani, no, ni sheria ambazo zinatakiwa zifanye kazi Uganda. Ni bunge la Uganda kupitia taifa la Uganda kuwa sisi kwa sababu tunataka tulinde maadili yetu tumetunga hii sheria. Marekani wanaweka vikwazo na Umoja wa Ulaya wanaweka vikwazo, as if sheria hizi walitungiwa wao. Ndio utumwa ambao umekuwepo. Sasa Museveni akasema I don't care, mtajua wenyewe huko. Sasa ndio akamuomba Vladimir Putin amsaidie kujenga vinu vya nyuklia, wakasema tuanza kumwekea vikwazo. Lakini hii sasa Ibrahim Traore amesema hajali, he don't care, wekeni vikwazo, mjikwaze, mjikwaruze, yeye hajali. Ameamua kusimama kidete na wanaume ambao wanaume hawa ndio hawa sasa ambao wanafanya dunia ishangae na dunia isimame. Huyu ni Ibrahim Traore. Lakini hivi vinu vya nyuklia anavyovijenga pale ni kwa ajili ya nishati, kwa sababu umeme wenye uhakika sio wa maji, umeme wenye uhakika sio wa jua, umeme wenye uhakika sio umeme wa upepo, umeme wenye uhakika ni wa nyuklia. Kwa nini? Kwa sababu maji yakipungua au maji yakizidi, ndio ile mtaambiwa mna mgao wa umeme kwa sababu maji yamepungua. Na mambo haya si tumeyaona ndugu zanguni, hasa sisi wa Tanzania, si kuna wakati kuna kuaga na mgao wa umeme eh? Mkiuliza shida ni nini, wasema maji yamepungua. Ndio yani kila kitu kina faida na hasara. Ndio faida ya maji kweli mnapata nini, lakini maji yakipungua ndio kama hivyo, kwa sababu kuna kipindi kunakuwa na ukame na hivyo. Lakini umeme pia wa jua, jua pia na lenyewe lisipowaka ndivyo hivyo, mtapata mgao wa umeme. Upepo na wenyewe usipokuwepo mtapata. Lakini umeme wa nyuklia unatumia madini ya uranium, ambayo madini ya uranium tunayo Afrika. Umeona madini ya uranium yako pale nini hapo Burkina Faso, lakini nchi katika haya mataifa matatu hii Sahel State, madini ya uranium yanapatikana zaidi Niger. Ndio narudi sasa kwenye pointi ambayo aliiongea Ibrahim Traore wakati yuko pale Niger. Alisema kuwa hii Niger ina uranium, lakini hapa kuna giza. Wafaransa wanachukua uranium kwao, wamepafanya na matumizi mpaka yasiyokuwa ya lazima. Yaani kwao panawaka usiku, ukienda kila mtu anatamani kwenda Paris, France, kwa sababu panawaka yani kama mbinguni vile. Lakini nenda kaangalia sasa maisha ya hawa ndugu zetu huku wa Niger, ndicho kitu ambacho hawajakitaka hicho. Kwa hiyo sasa walikuwa wanatuzuia Afrika kwa sababu unajua tunapokuwa tunaendelea kuwa tegemezi kwao ndio kula kwao. Lakini tukijitambua sisi wenyewe na kila kitu tukawa tunafanya wenyewe, tuna umeme wetu, tuna maji yetu, tuna kila kitu cha kwetu, chakula tunacho cha kwetu, hatuhitaji misaada yao kama Magufuli alivyokuwa anasema. Kwao inakuwa ni mbaya, kwao inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo sasa huyu Ibrahim Traore yeye alichoamua kukifanya ni kujenga vinu vya nyuklia pale pale Burkina Faso. Ajenge vinu vya nyuklia kwa ajili ya kuzalisha umeme. Nikupe mfano kama taifa la Niger pale, umeme ni 40% tu, alafu ni wachache wanaopata, lakini uranium inatoka hapa inaenda kuendesha hivyo vinu vya nyuklia. Hiyo uranium ndio inayozalisha umeme sasa wa nini, wa Ufaransa. Kwa wenzetu ndivyo wanavyofanya hivyo, kwa sababu huu ni umeme wa uhakika, kwa sababu madini unayo, yaani hata uchimbe ufanyeje. Mungu ametubariki Afrika, tuna madini haya ya uranium yako Kongo, yako nadhani hata hapa Tanzania yapo. Huko Niger ndio usiseme, ambako sasa ndio makoloni haya, au lilikuwa koloni la Mfaransa akiwa anaiba kila kunapoitwa leo. Kwa ndio maana mambo ya namna hii sasa huyu Ibrahim Traore akaamua kuyapiga chini. Ndio maana ameamua kujenga vinu vya nyuklia kwa ajili ya kuzalisha umeme, kwa ajili ya nishati nchini Burkina Faso, ili kila mwananchi kuanzia yule wa juu mpaka wa chini aweze kunufaika. Na nakumbuka ilikuwa ni sera ya Comrade John Joseph Magufuli, alisema kufikia 2024 anataka Tanzania yote iwe inawaka nini, umeme. Kwa hiyo haya sasa ni maono ambayo vijana hawa, huyu kijana Ibrahim Traore tunaweza kusema alikuwa anaiga kutoka kwa Comrade John Joseph Magufuli, kwa sababu hotuba za Magufuli nakumbuka zilikuwa zinatafsiriwa Mpaka kwa Kiarabu, yani lugha zote duniani. Mnakumbuka mfano kama kile kipindi cha COVID-19, mnakumbuka yani hotuba zake, spichi za Magufuli zilitafsiriwa kila lugha duniani. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho Ibrahim Traore anachokifanya katika taifa la Burkina Faso, kujenga vinu vya nyuklia kwa ajili ya nishati, kuhakikisha maisha ya wananchi wa Burkina Faso yanakaa vizuri. Huyu ni Mwanaafrika mwenzetu na we are proud of him kwa sababu ni kijana mwenzetu. Najua yule ni mdogo kuliko hata mimi, yaani mimi nina umri mkubwa kuliko Ibrahim Traore, ana miaka hata 40 hajafikisha hivi, lakini angalia mambo makubwa anayoyafanya kwa sababu tunaamini katika vijana. Asanteni sana na washukuruni sana ndugu zanguni.